Jina lako, utukufu na mamlaka na enzi na nguvu. Hata sasa tunakuabudu e Bwana, wastahili sifa na heshima katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen and amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Nina heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya Morning Glory, the School of Healing, ambako Mungu wetu anapenda kusema nasi hata asubuhi hii ya leo. Ni siku ya kipekee sana. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Mungu vigelegele vya shangwe na sifa. Haleluya! Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha katika ibada hii, ibada ya kipekee sana, na nguvu ya Mungu ikapate kutufunika. Haleluya! Kwanza nianze kwa kuwashukuru na washukuru wote ambao tuliweza kushiriki katika Religious Economy panel discussion ambayo ilifanyika hapa juzi Ijumaa. Wangapi walikuwepo kwanza pamoja nasi? Oh, ni karibu wote. Hebu tumpigie Bwana tena vigelegele kabisa. Niwaletee salamu nyingi kutoka mataifa mbali mbali duniani. Tulikuwa hapa tulionekana kama ni watu wa kawaida, lakini katika mataifa mengi duniani tulikuwa sio watu wa kawaida kabisa. Tumemuona Mungu sana. Nawaletea salamu nyingi kutoka mataifa mbali mbali duniani, mataifa mbali mbali duniani. Wametoa salamu nyingi za pongezi na wametoa comment mbali mbali, na tunaamini tutakapokuwa na panel discussion nyingine, hata wale waliokosa wa hapa Dar es Salaam wanajutia, nafikiri wataungana pamoja nasi kwa namna kipekee na ya tofauti sana. Yaani ilikuwa ni uhalisi wa yale mafundisho ambayo tulikuwa tunafundisha. Unajua, ukifundisha in theory bila kuingia kwenye practical, wakati mwingine watu hawaelewi sawa sawa. Lakini kilichokuwa kinafanyika jana ni field work, ni jambo la kupractice, ni practical ambayo watu wamepractice na wamethibitisha, na hii ilikuwa ni baraka sana. Natumia fursa hii tena kuwapongeza wote waliokuwa mapanelisti wetu, walijitahidi kueleza vizuri na kutoa shuhuda zao, lakini pia nawapongeza kamati yetu ya maandalizi ya TTC. Mungu awabariki sana, wamefanya vizuri sana. Na hapa ninakupongeza kipekee dada Helen kwa niaba ya wanakamati wote. Mungu akubariki sana dada Helen kwa kazi nzuri uliofanya. Mungu akubariki sana, asante sana. Niitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kabisa kutangaza ya kwamba asubuhi tutakuwa na ibada ya Morning Glory, lakini jioni hatutakuwa na Evening Glory. Kwa wiki moja tutakuwa na Evening Glory pale uwanja wa Tanzania Packers pale, na mwalimu wetu atakuwa Christopher Mwakasege. Kwa hiyo tutakuwa pale jioni, hatutakutanika hapa, tutakutanika pale uwanjani. Na nakuhamasisha usikose kufika, usikose kufika. Na ni masomo mazuri anayofundisha mwalimu Mwakasege, na anapokuwa hapa na mimi najisikia kupata kama pumziko kaofu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninajisikia furaha na fahari kubwa kwa uwepo wa mwalimu, na ninawakaribisha pale jioni tutakuwa tunashiriki. Hatutakuwa na maana hapo Tanzania Packers pana mafundisho, hapa tunajikutanika, hapana. Mungu tunayemwabudu ni mmoja, lakini tunahitaji mafundisho ya mwalimu Christopher Mwakasege. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo jioni hatutakutanika hapa. Saidia kupeleka na matangazo kwenye WhatsApp yako kwamba hatutakutanika hapa. Inform rafiki zako, tutakutanika kule viwanjani mpaka Ijumaa, anamaliza Jumamosi. Jumatatu tutaendelea na ibada ya Evening Glory kama kawaida. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kabisa kwanza kumshukuru sana mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wetu Mama Heaven Light Swai, ambaye kwa neema ya Mungu tulimuomba. Yeye ni matron wetu katika hosteli yetu ya usharika wa Kariakoo, ni mtendakazi pamoja nami. Nimekaa naye kwa miaka 8 ya kazi ya Injili pale Kariakoo, na zamu hii ya Morning Glory kwa wiki moja nimemuomba anisaidie katika ibada za asubuhi. Kwanza Mama Swai, nakushukuru sana kwa kupokea wito na kwa kukubali kushirikiana pamoja nasi. Bwana asifiwe. Punga mkono wako pamoja nami. Lakini pia wiki iliyopita nilitangaza tanzia, msiba wa mtoto wa ndugu yetu ambaye aliitwa Timothy, na tumeomba kwa ajili ya familia, lakini hapa tunaona baba ametiwa nguvu, ameweza kufika. Naomba nikushike mkono kwa niaba ya kanisa kukupa pole sana, na Mungu akutie nguvu. Mungu akutie nguvu. Tumeomba pamoja nawe na tumeomba kwa ajili ya familia. Huyu ndio baba mzazi ambaye kijana wake wa chuo kikuu amefariki. Mungu akutie nguvu sana. Mungu akuwezeshe. Tunaendelea kukuombea. Hebu kanisa, naomba tusimame tena. Inua mkono wako, nyoosha mkono huku madhabahuni. Hebu tuombe tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, wewe ni Mungu unayefariji, unayeponya, unayeinua. Umemwangalia mtumishi wako na umekubali kumuita Timothy kwa wakati huu. Ninaomba umfunike baba huyu na mama na familia nzima, na wale ambao wamepata hofu juu ya msiba huu. Roho wa Mungu uwapiganie, uwafunike na damu yako ya thamani, uwatunze, uwashike na mkono wako ulio hodari, uwazingire kwa jeshi la malaika na magari ya moto. Baba, asante kwa sababu unawapenda, unawawazia mawazo ya amani. Wazingire na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikawanenee mema. Ninaukemea uchungu wa mauti na hofu ya mauti na kila hofu ya msiba katika jina la Yesu. Mungu Mwenyezi, uyafute machozi katika macho yao, uwatulize, uwazingire. Damu yako ya thamani ikawanenee mema. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Tena Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi ayafute machozi yako. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa liseme amen. Mungu akubariki sana baba, na Mungu akutie nguvu mno. Amen. Naomba tuketi. Na kwa heshima kubwa asubuhi hii ya leo tena nimlete mnenaji wetu wa neno, mama yetu Heaven Light Swai, kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Ningesikia makofi mengi. Hayo makofi hayatoshi. Hebu inua tena, pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Mungu akubariki sana. Karibu sana mama Swai.
Amen. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nina heshima mbele za uso wa Mungu katika madhabahu ya Mungu aliye juu, kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Eliona Kimaro. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu ambao mmeweza kufika katika ibada hii ambayo ni ibada ya kujitoa sana, ambayo si kila mtu anaiweza isipokuwa yule tu aliyepewa neema na Mungu. Vinginevyo ni vigumu sana kuingia katika ibada ya kuacha usingizi, kuacha kitanda, kuacha usingizi mzuri sana, wakati mzuri wa kulala na kukimbilia katika madhabahu. Naomba umgeukie jirani yako, mpe mkono, mwambie wewe ni mtu wa thamani sana. Mwambie namna hiyo, yeye ni mtu wa thamani sana, kwa sababu ameweza kuacha usingizi akuona ni kitu, akaamka asubuhi akakimbilia kwenye madhabahu. Kwa hakika yeye ni mtu wa thamani. Naomba tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu naisogelea madhabahu yako mfalme wa amani kwa moyo wa shukurani, nikisema asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo, siku hii ya Jumatatu, siku ya neema ambayo tumepata kibali kuja tena katika madhabahu yako. Wapo wengi waliofikiri na kuwaza mioyoni mwao wakitamani kuwepo katika nyumba ya ibada kama hivi tulivyo, lakini Baba wa mbinguni, usiku huu walipolala hawakuweza tena kuamka asubuhi na mapema. Wengine ni kwa sababu ya ugonjwa, lakini wengine wamelala mauti. Baba, nakusihi na kukuomba ukae pamoja nasi tunapoianza sasa ibada ya neno lako, mfalme wa amani, ili wewe upate kusema na watu hawa waliolijia kanisa hili Bwana. Kila mmoja aliyefika katika ibada, Roho Mtakatifu umebeba pakeji yake, unalo neno la kusema naye, unao mpango mzuri kwa ajili yake. Na Bwana wala hatapotea wala hakukosea, yuko mahali ambapo ni sahihi, mahali ambapo Kristo utakutana naye. Nami namleta mikononi mwako nikikusihi Mungu, usimpite hata mmoja, lakini jinsi alivyoingia katika ibada asubuhi ya leo asitoke hivyo, e Bwana, lakini apokee kutoka kwako yaliyo mema na ya baraka, na akatoke akiwa na furaha na kushangilia. E Mungu anayelia, ukayafute machozi katika macho yake, na yule aliyekata tamaa ukamuinue tena, na wale wanaorudi nyuma, Roho Mtakatifu kawape nguvu ili wakaweze kusonga mbele. Maana tazama, tunaishi nyakati za mwisho zilizotabiriwa.
Ni nyakati za hatari ambazo mwovu shetani anapambana kutafuta ni namna gani ambavyo anaweza kuturudisha nyuma, lakini utabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa na kuaminiwa siku zote za maisha yetu, kwa sababu bado unatutetea na neno lako linasema unayo mawazo unayotuwazia. Ndio maana asubuhi na mapema tumekimbilia katika ibada hii tukijua ya kwamba yale mawazo mema unayoyawaza kwa ajili yetu, kunalo jambo jema unalotaka kusema nasi. Tuko tayari kukusikiliza Roho Mtakatifu, sema, maana wote tunakusikiliza. Tumekujia wewe tupate kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu wa Nazareti naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ambalo litatuongoza, somo ambalo litatuongoza linasema kuomba bila kuchoka, ambalo neno tunalipata kwenye kitabu kile cha Luka mlango ule wa 18. Tuangalie pale katika kitabu kile cha Luka mlango ule wa 18, nisome mstari ule wa kwanza niendelee mpaka mstari wa 6. Kuomba bila kuchoka. Neno la Mungu tunalipata katika kitabu kile cha Luka 18 mstari ni wa kwanza mpaka ule wa 6. Neno linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mwaminifu, naye ni mvumilivu kwao? Na nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana asifiwe sana. Maneno ya Mungu ambayo nimeyasoma katika kitabu hiki cha Luka, nina uhakika yamkini umeweza kuyasikia mara kadhaa, lakini Roho Mtakatifu anao ujumbe leo asubuhi kusema na watu wa Morning Glory katika ibada hii, ili apate kusema neno katika moyo wa mtu mmoja ambaye amemkusudia asubuhi na mapema hivi. Maisha ya Mkristo hapa duniani, Mkristo akiitwa Mkristo, maisha ya Mkristo ni maisha ya maombi. Ni maisha ya maombi kwa sababu sisi tunapoitwa Wakristo, maana yake ni wafuasi wa Kristo. Na Kristo ambaye sisi tunakuwa wafuasi wake, yeye alikuwa ni mtu wa maombi. Hakuwa na wakati wa kuona huu ni wa kupumzika, huu ni wa kulala. Na mahali pengine wakati fulani alikuwa anaambiwa na wanafunzi wake, tuende pamoja na wewe mahali pako. Alafu anawaambia wanafunzi, anawaambia watu wengine wana mahali pa kukaa na hata wanyama wana mahali pao, lakini mwana wa Adamu hana mahali hata pa kulaza kichwa chake. Alikuwa hana mahali pa kukaa, wakati wote ulikuwa ni wa mazungumzo yeye na baba yake, ili apate kujua jinsi ya kuenenda na jinsi ya kuchukuliana na watu ambao Mungu aliwaweka dhamana katika mikono yake. Sasa sisi tunaoitwa Wakristo, tunaposema neno tu Mkristo, maana yake sisi ni wafuasi, watu ambao tumekubali kwa hiari yetu kuambatana na Kristo, kufuatana na Kristo, kuishi kama Kristo alivyokuwa anaishi. Kama sisi tumekubali kuishi kama Kristo alivyokuwa anaishi, Maana yake ni kwamba tunapaswa kuishi maisha ya maombi kama Kristo alivyoishi maisha ya maombi. Na katika vitu ambavyo vimewapa watu shida sana hapa duniani ni habari ya maombi. Na Wakristo wengi wamekuwa wazito katika habari ya maombi. Wamekuwa wazito katika habari ya maombi au wavivu katika habari ya maombi. Tunaposema habari ya maombi, utaona makanisa mengi watu wamekuwa na tabia ya kwenda huku mara kwenda huku. Hamna mtu ambaye yuko tayari kuomba, hamna mtu ambaye yuko tayari kuomba au kujiombea yeye nafsi yake. Lakini kila mtu anatafuta mahali fulani ambapo atakwenda ili mtu fulani apate kumwombea. Lakini ngoja niseme habari ya mwanamke huyu mjane ambaye alikuwa ni mwombaji, mwanamke ambaye aliomba bila kukoma, mwanamke ambaye alisimama katika kweli, ambaye hakutetereka katika nafasi ambayo aliikusudia, na akasimama kwa uaminifu mpaka akaipokea haki yake. Wapendwa, tukiwa hapa duniani, Mungu tangu kale alishaitengeneza haki ya kila mtu. Lakini shetani anajua ya kwamba wewe umeshafanyiwa haki na iko tayari mahali fulani, na yeye anajaribu kuhakikisha anaipinda ile haki yako, anakuondoa katika mpango wa Mungu, anakutoa katika kusudi, anakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Ili wewe uweze kupokea ile haki ya Mungu, ni lazima ujitambue, usimame kwenye mpango, usimame kwenye kusudi, ujue ya kwamba Mungu alishakuandalia mambo mema hata kabla ya wewe kuwepo hapa duniani. Ila shetani akijua ya kwamba uliandaliwa mambo mema, anajaribu kukuondoa kwenye mpango ili akupotoshe na kuondoe kwenye kusudi, usipokee kile ambacho Mungu alikikusudia tangu zamani. Huyu mwanamke ambaye nimesoma habari zake, maandiko yanasema akawaambia mfano huu ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Ngoja nikwambie, inawezekana hujawahi kuelewa kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa akinifunulia ya kwamba huyu mwanamke mjane anatafuta haki yake, anakwenda kwa kadhi ili apate kupewa haki yake na adui wake. Anapoenda kutafuta haki yake ili apewe haki kwa yule ambaye alikuwa anastahili kumpa ile haki, utaona ya kwamba kama umesoma vizuri na ukaelewa, utaona na huyu kadhi naye anafika mahali anamchukia huyu mwanamke ambaye alikuwa anatafuta huyu kadhi apate kumpa haki kwa maadui zake. Anaanza kumkasirikia ndani yake na anampa tarehe. Kila anapofika alijua ya kwamba huyu kadhi ana uwezo wa kumpa ile haki. Alijua kabisa huyu kadhi ana uwezo wa kumpa ile haki ambayo anaitafuta. Lakini huyu kadhi alikuwa anamzungusha huyu mwanamke. Kila akifika akampiga tarehe. Anamwambia nenda, labda urudi wiki ijayo. Anamwambia nenda, labda utarudi mwezi ujao. Anamwambia nenda, labda utarudi mwaka ujao. Lakini huyu mwanamke hakukata tamaa, aling'ang'ania na akarudi kama alivyoambiwa. Wala hakulalamika, wala hakujuta, wala hakunung'unika. Alirudi kwa jinsi ambavyo huyu kadhi alikuwa akimwambia. Anamwambia nenda, na nia ya huyu kadhi ni kumuondoa tu, si kwa sababu alikuwa ana sababu yoyote ya kumwambia ondoka asimpatie ile haki, lakini alikuwa anamuondoa ili asiweze kumfanyia kile ambacho huyu mama anakihitaji. Lakini mama hakukata tamaa, aling'ang'ania, akawa anamfuata huyu kadhi, pamoja na kwamba Aliona ni kwamba anaona kabisa anasumbuliwa, lakini hakukata tamaa. Aling'ang'ana akarudi tena kwa kadhi, anamwambia ninataka unipatie haki yangu na hawa adui zangu. Pamoja na kwamba huyu kadhi anaombwa ili alete haki pamoja na adui, hata yule kadhi aligeuka kuwa adui wa huyu mama pia. Lakini mama hakukata tamaa. Ninaposema kuomba bila kuchoka, ninamaanisha maombi ambayo usije ukarudi nyuma kwa sababu iwayo yoyote. Unajua kuna vitu vinavyotokea katika maisha ya mwanadamu wakati unaomba au wakati unang'ang'ania kupata jambo fulani. Kuna vitu vinajitokeza katika maisha ya mtu ambavyo vinaonyesha wazi ya kwamba katika hili unaloliomba inawezekana usilipokee. Na Mungu naye alijua. Yesu akasema akiwaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Maana yake ni kwamba kama anasema wala msikate tamaa, maana yake kuna mambo ambayo yanamfanya mtu wakati anaomba akate tamaa. Na Mungu anawatia moyo, anawaambia wala msikate tamaa. Maana yake wakati msiodhania, wakati ambapo nyie hamjui, Mungu atawashukia na kuwatendea yale mnayoyaomba, wala hamtakuwa mnaelewa jinsi gani yametokea yale mambo ambayo mnayaomba. Anachotaka ni kutokukata tamaa. Sasa kuna watu wanakuja ibadani, wanaomba. Anakuja mtu siku moja anataka atimiziwe yale mambo yake yote aliyoyawaza katika moyo wake. Anataka yale mambo yote aliyokuwa anayataka kwa siku ile moja aliyoingia, anatamani kuona yote yametimia. Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu ambao umeingia katika ibada hii ya Morning Glory asubuhi hii ya leo, kwamba Mungu anaposema usikate tamaa, viko vikwazo ambavyo vitainuka ili kukukwamisha katika yale ambayo unayaomba. Lakini Mungu anachokihitaji kwako ni wewe kung'ang'ania mpango wa Mungu. Maana Mungu katika kitabu cha Mathayo anasema neno hili. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mathayo. Angalia kitabu cha Mathayo. Ukilijua neno la Mungu hutakata tamaa, bado utaendelea kumwangalia Mungu ukiamini ya kwamba bado atalitenda unaloliomba. Mstari wa 11 katika mlango ule wa 7, maandiko yanasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ni ndiyo torati na manabii. Angalia neno la Mungu linavyotuhakikishia. Na Biblia na neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Na shetani anakazana kuondoa ukweli katika hilo neno. Anajaribu kuondoa ukweli kwamba halitawezekana lile ambalo wewe unalihitaji kutoka kwa Mungu. Na mimi asubuhi ya leo nataka nikuambie wewe ambaye umeamua kuamka muda wa saa 10 unakimbilia katika ibada hapa usharika huu wa Kijitonyama, unakimbilia katika usharika, mimi nataka nikutangazie katika jina la Yesu, Mungu hajawahi kuchoka, Mungu hajawahi kushindwa, Mungu hajawahi kuona ya kwamba wewe unafanya cha ajabu. Mungu anajua unachokifanya ni cha thamani na wala hata kuacha. Shetani muache afanye afanyavyo, lakini kile unachokiamkia asubuhi na kukimbilia kwenye madhabahu, lazima Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo atakitenda katika maisha yako. Na watu watajiuliza maswali mengi wakisema, wewe hiki umepatia wapi? Wewe utasimama na kusema ya kwamba huyo ndiye Bwana atendaye miujiza. Wale waliokutazama wakingojea aibu yako wataona ukiinuka na kushangilia, maana Bwana hata kuacha uaibike. Yeye alishaaibika mara moja, wala aibu yako haimfai chochote. Yeye anatosha katika ile aibu aliyoipata pale msalabani. Wako watu wanakusudia kuona aibu yako.
Usikate tamaa katika kuomba. Nimemuona Mungu katika maombi. Nimemuona Mungu katika maombi. Nimeona Mungu akitenda mambo mengi katika maisha. Ninaposimama na kuthubutu kuhubiri katika madhabahu ya kwamba usikate tamaa wala usirudi nyuma, wala kila ambacho unakiomba, ukiona milango hii imefungwa na milango hii imefungwa, nataka nikwambie Mungu atatokelezea mkono wake juu, atakunyanyua hapo na utaondoka, wala hawataona mlango ambao umepitia. Maana Bwana wa majeshi anao uwezo wa kutenda mambo ambayo kwa jinsi ya kibinadamu hakuna mwanadamu anaweza kuyafanya. Ninajua unaweza ukawa katika biashara ama katika kazi unayoifanya unapitia mambo magumu sana, lakini wacha nikwambie, wakati watu wanaenda Bagamoyo, sisi tunakimbilia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Wakati watu wanakwenda huko mbali kutafuta uchawi na ushirikina, sisi tunalikimbilia jina la Bwana wa Mungu wa majeshi, yeye ambaye alishinda vita vyote vya ulimwengu, wala uganga wala ushirikina havitakuweza. Wakati wanapasua mayai wanaweka juu pale kwenye milango ya kuingilia, sisi tumeibeba damu ya Yesu ya kubadilisha matakwa yao, ya kubadilisha mipango yao, ya kubadilisha kusudi lao, ya kwamba hakuna kilicho juu zaidi ya hiyo damu ya thamani ya Yesu Kristo. Nataka nikutangazie, maadui zako watakuona ukipanda juu, maana Bwana aliangikwa juu na kila jicho likamuona ya kwamba ameshinda kifo na mauti, na mpaka leo amekaa mkono wa kuume wa Mungu anatuombea. Nataka nikutie moyo katika hilo. Ninajua kuna mahali unataka kukata tamaa. Nataka nikuhimize uendelee kuhudhuria katika ibada za Morning Glory. Tumemwona Mungu akitutendea. Tulikuwa tukilala mpaka kuna kucha, mpaka inafika saa ngapi, lakini tulipogundua siri tu tukaamka mapema, tunakimbilia kwenye madhabahu ya Mungu. Nataka nikuambie, tumemwona Mungu akituvusha katika mambo mengi ya ajabu. Nataka nikuambie, tumemwona Mungu akitufanyia mambo ya ajabu. Acha nikushuhudie, kwa sababu inawezekana hujaelewa. Usiku ni usiku wa giza, na shetani na malaika zake wanafanya kazi za ajabu sana. Wamekupangia mipango mingi. Usiku kucha walikuwa wanakujadili wewe. Hao wachawi wamekukalia na vikao, wameliweka na jina lako wanalijadili. Wanasema ni namna gani tutamkwamisha huyu, ni namna gani tutamshika, ni namna gani tutamkamatia hapa ili asije akasonga mbele. Kweli wamekushikilia hapo, ni kweli wananena maneno ya ajabu kwa habari ya maisha yako, lakini mimi nimekutangazia asubuhi ya leo kwa njia ya Roho Mtakatifu ya kwamba wao walifanya wakati wa giza, sisi tunasema asubuhi na mapema ya kwamba ile mipango iliyopangwa wakati wa giza tunaipangua asubuhi na mapema kwa mkono wa kuume wa Mungu aliye juu. Tunaipangua hiyo mipango ya washirikina na wachawi na waganga wote walionena juu ya maisha yako. Haleluya! Wao wanafanya wakati wa giza, lakini sisi tutafanya wakati wa mchana. Wao watafanya wakati wa giza tena kwa siri, lakini sisi tutafanya wazi na kila jicho likituona, nasi tutauona ushindi wa Bwana. Wewe uliyepita katika madhabahu hii, nataka nikutangazie wazi ya kwamba hautabaki kama ulivyo. Lazima uondoke hapo ulikokaa. Hautabaki kama ulivyo. Haijawahi kutokea mtu akaamua kuinuka asubuhi na mapema kuutafuta uso wa Mungu alafu akabaki kama alivyo. Lazima yatokee mabadiliko. Hata kama wataweka mawe pale ofisini, wataweka mawe kule njiani, mimi nakwambia utapaa juu. Wakiweka beria ili usivuke, wewe utapaa juu kwa jina la Yesu, maana Bwana atakuvisha mbawa. Utapaa juu ili upite mahali palikowekwa kikwazo. Wakikuchimbia mashimo, natangaza asubuhi ya leo, watatumbukia wenyewe, nao watajua kwamba Mungu tunayemwabudu ndiye Mungu pekee anayestahili kuabudiwa chini ya jua. Hakuna atakaye kupata, maana mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Wapendwa watu wa Morning Glory, ngoja niwaambie, Mungu anatafuta mtu anayeomba, sio mtu anayelalamika. Huyu mama hakulalamika. Sikwambii uongo, nina uhakika alielewa huyu mtu anamfanyia mambo ambayo sio ya kawaida. Lakini bado hakulalamika huyu mama, hakunungunika, lakini aliendelea kumfuatilia. Anasema njoo wiki ijayo anakuja. Anasema njoo asubuhi anakuja. Anasema njoo jioni anakwenda. Na mimi nataka nikwambie, Mungu anautafuta moyo wa jinsi hiyo ndani ya mtu fulani mahali hapa, ambao utanyenyekea, usioangalia mabaya, unaoangalia wema wa Bwana, ya kwamba Mungu aliyeko ndani yetu sisi ni mkuu kuliko yule aliyo ndani ya maadui zetu, ya kwamba lazima atatutendea haki yetu, lazima tutapokea haki yetu iliyo sahihi kwetu, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu zaidi ya miungu mingine yote. Bwana asifiwe sana. Ninatamani tuombe. Mimi sitaki tuende mbali, maana leo nilivyokuwa nimekuja nimesema lazima tuwe na muda maalum, yani muda mzuri wa kufanya maombi. Naomba praise mje mbele, naomba tusimame. Tunaenda kuomba. Uwe na muda wa kumwambia Mungu mambo yako. Inawezekana usiku uliporudi kutoka kazini umerudi kwa kuchelewa na umechoka, hukuwa na uwezo wa kuomba, maana huu ni mwili wa kibinadamu. Lakini asubuhi uko fresh, hujafanya kazi, hakuna kitu kimekuchosha, na Mungu yuko hapa na ye yuko tayari kupokea haja ya moyo wako. Na asubuhi ndiyo hii, ni ya kupeleka haja zetu mbele za madhabahu ya Mungu. Unapokuja hapa mbele, nikutie moyo katika Kristo Yesu. Ibebe haja yako, usiiangalie ukubwa ulio nayo, beba ilivyo hivyo, njoo nayo katika madhabahu ya Mungu aliye juu, na Mungu ataenda kukutendea. Maana nimekwambia yule mama hakukata tamaa, na asubuhi ya leo usikate tamaa, naye atafanya, nao utashuhudia kwamba Mungu amefanya. Karibu.
Jesus. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Haleluya. Njoo tu ukiwa na haja yako.
Damu ya Yesu inanena mema.
Mungu anatafuta watu wanaosema neno. Mungu anajua hujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu yupo ili aombe ndani yako, ili aombe ndani yako, ili aombe na kulia na kuugua katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inua mikono yako juu sasa. Inua mikono yako, mwabudu Mungu katika Roho Mtakatifu, wala usimwangalie mtu, ila ng'ang'ana na Yesu.
Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Yuko mahali hapa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Damu ya Yesu inanena mema.
Yuko tayari kukutendea muujiza wako. Yuko tayari akupe kile ambacho unakihitaji.
Damu ya Yesu inanena mema.
Haleluya.
Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Oh, inatutakasa. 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 Inatutakasa.
Inua mikono yako yote miwili namna hii. Jua uko mbele za Mungu aliye juu, ambaye amebeba jawabu la maswali ulio nayo ndani ya mioyo. Hayupo mtu katikati yetu ambaye anaweza kukusaidia isipokuwa Mungu mwenyewe amekusaidia. Inua mikono yako na urudie maneno haya, hata kule kwenye viti, rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nimeisogelea madhabahu yako. Sijasikia sauti za watu walio hai. E Bwana Yesu, Nimeisogelea madhabahu yako. Wewe ni Mungu uonaye katika siri za mioyo yetu. Hatuna jambo lolote tunaloweza kukuficha. Nami ee Bwana, nimeinua mikono yangu ili nipokee msaada unaotoka kwako Baba. Tazama Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu nimehitaji kutoka kwako, maana mimi ni mwanadamu. Ninaomba rehema Bwana, kwa maana mimi ni mwenye dhambi. Nimenung'unika Baba, nimelalamika Baba, nimejutia Mungu, lakini niko kwenye madhabahu yako nikiomba rehema kwa mambo yale yote ambayo niliyafanya kwa kujua kwangu ama kwa kutokujua. Wakati mwingine Bwana, niliumizwa na wale walioshikilia haki yangu na nikanungunika sana. Baba, kwa jina la Yesu, ninajua haki yangu itapatikana kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaitoa damu ya Yesu, ninainyunyiza katika maisha yangu, nami najikomboa katika mikono ya maadui zangu, roho za kipepo, nguvu za giza, roho za kishirikina, majini, makata, maimuna, masubiani, maroho ya kuzimu, kila uchawi, kila ibada iliyofanyika wakatoa na sadaka kwa ajili ya maisha yangu. Leo ninaitoa damu ya Yesu, ninaitoa damu ya Yesu, ninainyunyiza juu ya maisha yangu, ninakomboa uhai wangu, ninaukomboa na kaburi, ninaikataa roho ya mauti, ninakataa roho ya mauti hata kwenye biashara, hata kwenye kazi yangu, hata ofisini mwangu, juu ya watoto wangu, juu ya mume wangu, katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu, ninamimina damu ya Yesu. Shetani sikia, hii ni amri, toka, achia, toka, achia. Aya, achia baraka, achia baraka zangu, achia baraka zangu, achia baraka zangu, achia, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia. Aya, endelea kuomba, kila mtu aombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe. Roposa karababashaka ndorobosaya. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Baba, tumekimbilia madhabahu yako. Hapa mahali ni mahali pale ulipomwambia mtumishi wako, mtu yoyote atakayekimbia na kuikamata pembe ya madhabahu, huyo mtu hatahukumiwa kifo tena. Mahali hapa tuliko kanyaga Bwana, tunavua roho ya mauti, mauti katika biashara, mauti katika kazi, mauti ya maisha yetu. Tunaitangazia mauti kushindwa, tunatangaza mene mene tekeli na peresi, roho za mapepo na majini, kila roho ya kichawi, kila roho ya mauti inayomeza biashara zetu, inayomeza kazi yetu, matamko mbalimbali yaliyotamkwa juu ya maisha yetu yanayotuletea mauti, leo tunayakataa, leo tunayapinga, leo tunayakataa, leo tunayapinga kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Omba, usinyamaze, omba kwa bidii. Nimekuambia utapokea haki yako. Ng'ang'ana kama yule mwanamke hakunyamaza mpaka alipoiona haki yake. Roposha karabasaka. Ni kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ni kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunajua hatutakufa hata tutakapoiona haki yetu ikichanua, ikitokezea kama jua la asubuhi, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila roho iachie, roho za mapepo, roho za majini, roho za ushirikina, roho za uchawi, roho za kuzimu, ibada zote, kila tamko liwe la mizimu, liwe la mizimu, liwe la wachawi, leo tunalifuta, tunaliondoa. Kila kikwazo, kila roho inayoleta kukata tamaa tunaiondoa sasa. Aya, ondoa, ondoa, ondoa kwa damu ya Yesu. Ondosha kwa damu ya Yesu, ondosha kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, chochote ambacho adui ulikuwa umewabebesha watu hawa, mizigo ya kila namna ambayo walikuwa wamebeba, tunaivua asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Nasi tunatangaza ukombozi. Jehova, asante kwa ajili ya machozi ya watoto wako, na asante kwa sababu ya neema ya ukombozi juu yao. Baba, ukawatendee kwa ukarimu na kwa rehema, na neema yako ya kimbingu ikae juu yao. Nasi tunawaficha katika mikono yako yenye neema na rehema. Baba, tunainua siku hii ya leo ambaye ni siku ya kwanza ya juma hili. Jehova, tunawaombea iwe juma lenye baraka na neema katika maisha yao. Ninaomba na kukusihi, Mungu ishie Jehova, kama unavyomiliki na kutawala, ukawabariki katika siku ya Jumatatu, ukaonekane katika mipango ya watoto wako, kazi zao, biashara zao, wanapoenda kwenye maofisi yao. Baba, ninawaombea asubuhi ya leo, neema yako ya kimbingu iende pamoja nao, na utukufu wako ajabu ukapate kuwafunika, e Bwana. Iwepo siku ya ushindi, liwepo juma lenye shuhuda katika maisha yao. Ninasimama kinyume na mauti, habari mbaya za kila namna ambazo adui ameziandaa mahali mahali. Tunavunja vifungo na nira, roho za mateso, magonjwa ya kila namna, magonjwa yote achia watu hawa, roho za mateso na huzuni, toka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunawaombea wagonjwa walioko hapa, wagonjwa walioko mahospitalini, wagonjwa walioko majumbani, wote kwa majina yao. Na achilia jina la Yesu lipenye kwenye mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu. Tunaamuru roho ya uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima tangu sasa, uwe huru. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako ajabu, na asante kwa ajili ya pendo lako la kipekee. Siku hii ya leo ikawe ya baraka, na juma hili likawe lenye kubeba ushuhuda na maisha ya ushindi katika maisha ya watoto wako. Wafunike njiani wanapoondoka hapa, jeshi la malaika na magari ya moto, na utukufu wako ukapate kuwafunika, e Bwana. Baba, uzikubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakutolea asubuhi ya leo, uzitakase, uibariki kazi ya mikono yao, na uso wako uende pamoja na watoto wako. Wabarikie Mungu Mwenyezi, waingiapo na watokapo sasa na hata milele. Amen. Hebu inua mikono yako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu na akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Kila ulifanyalo Mungu akalifanikishe. Yehova akujibu maombi yako yote. Tunakubariki nyumbani mwa Bwana, naam utabarikiwa. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Waliobarikiwa wapige makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na ninaomba uchukue sadaka yako nzuri, sadaka ya baraka inayogusa moyo wako asubuhi ya leo, ukimwambia Mungu juu ya yale ambayo umeomba. Toa sadaka yako ungali ukiendelea kuomba. Iombee sadaka yako inenee unaposogea mbele za Bwana katika kutoa. Mungu akubariki, uwe na siku njema ya baraka. Mungu wa neema atukutanishe tena kesho alfajiri katika ibada hii. Jioni kukumbuka tunakutana kwenye viwanja vya Tanzania Packers pale ambako Mwalimu Kasege anaendesha semina. Mungu atubariki sote, uende ukauone mkono wa Mungu na uso wa Mungu uwe pamoja nawe. Amen.